Na shetani anapingana hapa duniani, ukaanza kusema wewe ni Mkristo, anaanza kupingana na urithi wako hapa duniani. Kwa hiyo ndio ile baraka. Ndio maana huwa tunakaa hapa kila siku tunapingana na roho zile zinazopingana na baraka yetu. Haleluya. Maana baraka ile ni kitu chema, ndio ni mapenzi ya Mungu tumiliki hapa duniani kwa njia ya Yesu Kristo. Tumiliki, tunamilikishwa, tunafanyika makuhani na wafalme kwa Mungu wetu, tunamiliki. Kwa hiyo shetani anapingana na ile baraka. Kwa hiyo ndio maana tunairejesha, tunapokuwa katika nafasi yetu tunarejesha. Lakini anapingana zaidi sana na urithi wako wa ufalme. Napenda kurudia kwa faida ya kila mmoja. Huu wakati huu ni wakati mahususi wa Mungu anavuna kupitia kanisa. Anaandaa watu walio tayari kwenye kanisa lake ili kuvuna. Maana yako mavuno hayana wavunaji. Ndio wakati ule Yesu anasema mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Huu ndio wakati. Sasa huu wakati ndio ambao shetani anapingana sana Mungu, na yeye anavuna. Na yeye ni wakati wake wa mavuno pia. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye anapambana. Ni wapi? Na yeye anapambana kuvuna kanisani. Mungu anavuna, anataka kuvuna kupitia kwenye kanisa, na yeye shetani anavuna kwenye kanisa. Mimi ninafikiri kitu ambacho hakinifurahishi sana ni pale ambako unaona kwamba anashinda, anapata zaidi mavuno yeye. Lakini ninajua hajui. Anaweza akadhani hajui mpango wa Mungu. Endelea kumtazama Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hajui. Tangu awali anajua akili za Mungu ni tofauti kabisa. Sisi tukae katika nafasi yetu. Mungu wa majeshi analivuna kanisa lake na anawatafuta watu watakaovuna watu wake mahali pengine, waje ghalani, waje katika kanisa la Mungu. Shirikiana na Mungu kama nilivyosema tangu mwanzo. Maana Mungu anatafuta watu wa kushirikiana naye katika kuvuna watu waje katika ghala lake. Haleluya. Shirikiana na Mungu. Usikubali katika nyakati hizi ukaona ufalme wa Mungu umeshakuja ndani mwako na unapambana katika, usikubali kukaa kimya. Shirikiana na Mungu kwenye kuvuna. Haleluya. Kwa namna yeyote ile ambayo amekuita na anakupa uwezo wewe, shirikiana naye. Waambie watu Yesu Kristo ni Bwana. Haleluya. Amesema nendeni ulimwenguni kote. Ameshakaa na mitume, ameshawaeleza nendeni mkawafanye watu kuwa wanafunzi wangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe kama umeachilia maisha yako, usiogope. Leo shetani amekufanya, amekupiga hiki, amekufanya leo kasinzia, ili mradi unao moyo wa Mungu, endelea kusonga mbele. Mungu hata kuacha kwa sababu leo kuna wakala wa kuzimu amekuja kukufanya ukasinzia. Kabla hajajua, endelea kumwachilia Yesu moyo wako kwa dhati. Ataondoka na wewe utaingia katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tusiende tu katika hali ya kusema kwamba oh, inakuwaje? Hatukubaliani na hoja yoyote ya Ibilisi. Tunakubaliana na maneno ya Mungu ya kwamba sisi ni washindi. Haleluya. Ili mradi anakuleta kukaa hapa, kazi yako ni moja tu. Ukisikia sauti ya Mungu, usifanye mgumu moyo wako. Haleluya. Ukisikia sauti ya Mungu.
Usiangalie na kupinga kwa namna gani. Siku moja kabla hujajua ataondoka na atapigwa, atatawanywa kwa njia saba. Mungu anasema. Haleluya. Huyo ndiye mwizi wa urithi wa hapa duniani, wa baraka yako, wa amani yako, wa furaha yako. Hivyo ndio vitu ambavyo vinakuelezea ufalme wa Mungu hapa. Lakini kikubwa sasa anachofanya kwenye hii ya mavuno ni ufalme. Anajua kwamba tuko mwishoni, anajua. Na wapendwa katika Kristo, ninaomba tusikilize habari njema. Tunaposema habari njema za ufalme, tulianzia pale mahali ambako mitume wanamwambia Bwana Yesu, haya mambo yote yatakuwa lini? Yaani huo mwisho utakuwa lini? Akaanza kuelezea. Ikafika ile Mathayo 24:14, akawaambia, na habari hizi njema mtakavyoona zimeenea, zimesemwa ulimwenguni kote. Aha, hapo ndio huo ufalme utakapokuja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Akawaambia tujue kile Mungu anachofanya, tushirikiane naye. Sasa hivi anarejesha watu wake, anarejesha kanisa, watu wake ni kanisa na Israeli, anawarejesha. Kwa hiyo anawarejeshaje? Anahakikisha kwamba habari njema zinakwenda ulimwenguni kote. Liko wimbi na hata hapa lipo. Ukiziona kazi za Mungu, udhihirisho wa kazi za Mungu ni kwa sababu Mungu ameturidhia tuiseme habari njema na tusimamishe ufalme wa Mungu pale tunakoishi. Anakuja maana anajidhihirisha mahali popote, kuwe ni kichochoroni, kuwe ni njia panda, kuwe ni kwa maskini, kuwe ni matajiri, ili mradi wako watu ambao wamesimama wakasema ndio Bwana. Ufalme wa Mungu utakuja pale ili watu wajue Yesu Kristo ni Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hatukai tukiogopa, maana woga ndio moja ya silaha anazozitumia shetani kuwakandamiza watu wa Mungu. Simama imara. Hapa tulipokuwa tunaomba, nasikia maombi ya kwamba aha, hakuna chochote kitachoweza kusimama mbele yetu. Hayo ni maneno ya Mungu kwa watumishi wake. Simama imara. Ukisikia neno la Mungu simama nalo, hakuna kitakachoweza kusimama mbele yako. Haleluya. Kwa hiyo Mungu wakati anavuna, shetani anapambana naye kuvuna. Halafu anataka ukate tamaa, anataka aone. Ni kweli anashinda, ni kweli anakusanya wengi kwa sababu ya mioyo migumu ya watu. Amefanikiwa kwa sababu ya watu kupenda anasa kuliko kumpenda Mungu, kwa sababu ya watu kutokusikia neno la Mungu wanavyoambiwa, kwa sababu ya watu kutokufuata kile wanachoambiwa. Anafanikiwa, anafanikiwa, anafanikiwa. Lakini ninawaambia wana nuru, sikilizeni sauti ya Mungu, msifanye migumu mioyo yenu. Mungu atasimama na kila mmoja. Inawezekana sisi sote tukawa wapenzi na warithi wa ufalme wa Mungu. Haleluya. Kinyume na namna ambavyo mnamsikia shetani anahangaika na kukiri. Haleluya. Kwa sababu gani? Urithi wetu hautokani na haki yetu, unatokana na neema. Damu ya Yesu ndiyo inayotuhesabia sisi haki. Simama ukisikia neno la Mungu na mtazame Yesu kwa damu yake na kazi ya msalaba. Shetani hana namna ambavyo atapoteza urithi wako wa uzima milele. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha haki iko ndani ya maisha. Huo ndio msingi. Haki ikishapotea tu, ninachelea kuzungumza haya maneno. Haki, maisha ya usafi na utakatifu. Acha dunia na anasa zake, mtazame Yesu anachokuambia ufuate. Haleluya. Haleluya. Okay, tunaendelea sasa kile ambacho tunasema hapa siku ya leo. Wajibu wetu kama wana au watu wa ufalme wa huu ufalme wa Mungu. Nini wajibu wetu kama raia, kama watu, kama wana wa ufalme wa Mungu? Wajibu wetu. Ndio hapo tunakoendelea leo. Wajibu wetu. Au ni nini matarajio ya Mungu kwetu? Tuanze na andiko Kitabu kile cha Kutoka sura ya 19, tutasoma mstari wa 4 mpaka wa 6. Kutoka 19:4 mpaka 9 nasoma. Mmeona Mungu anazungumza na wana wa Israeli baada ya kuwatoa Misri. Anasema, mmeona jinsi nilivyowatendea wa Misri na jinsi nilivyowachukua ninyi juu ya mbawa za tai, nikawaleta ninyi kwangu mimi. Kwa kusudi la Mungu wakati wote ni kutupeleka kwake. Ndio maana tukasema, anasema mkitaka kurudi mnirudie mimi. Twende kwake. Mstari wa 5 anasema, sasa basi ikiwa mtaitii sauti yangu, hapo ndio nakoanzia. Ndio umeshatolewa, Mungu amekutoa walikokutoa, akakuita, umekaa katika nyumba ya Mungu, ukakiri ya kwamba umeokoka. Sawa. Sasa haya maneno yanatuhusu. Ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli. Nilionyesha kwamba mkiona kweli alafu zikiwa mbili mtulie hapo hapo. Ile Injili ya Yohana pale, Yohana 8:36, ndio pale tuliwahi kujadili hapa, kujifunza hapa kwamba Yesu anasema mwana akiwaweka huru ndio mmekuwa huru kweli kweli. Sio mmekuwa huru kweli, mmekuwa huru kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Maana huru kabisa pasipo kitu chochote ambacho kinakufanya mtumwa. Sasa maneno haya yanakuja hapa, misingi yake huko huko. Anasema ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli. Ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli. Na nataka twende taratibu hapo kwa sababu najua shida ambayo sisi iko. Yaani sisi kwamba hatupendi Mungu hataki, kuna namna tunatii na wakati mwingine tunatii kweli, lakini iko shida ya kuitii kweli kweli. Haleluya. Mfano unavyosema kwamba mimi nimeamua kuachana na dunia hii. Iko shida kwenye namna ya kusema unaachana nayo kweli kweli. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndicho Mungu anasema, kama mkiitii sauti yangu kweli kweli. Moja hiyo. Na kulishika agano langu. Namba moja, kiitii sauti yangu kweli kweli. Mbili, kushika agano langu. Hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu. Wapendwa, hapa Mungu aliyeumba mbingu na nchi amejitambulisha, dunia yote pia ni mali yangu. Yeye ndiye anasema vitu viwili ukishika, ukiitii sauti yake kweli kweli na kushika agano lake. Mungu anatembea na sisi kwa njia ya maagano. Basi ndio maana kuna agano la kale, ni mjumuiko wa maagano yote katika maandiko ambayo amefanya na watu wake. Kuna agano jipya, mjumuiko wa maneno yote, maagano yote ambayo amefanya na sisi katika agano jipya kupitia kwa Bwana Yesu. Kwa hiyo tukisikia sauti yake kweli kweli, leo hii ukisikia na kuambia haki ndio msingi, nenda wewe kazana na haki, maana msingi ndio muhimu. Haleluya. Usianze kutoka hapa kusema nataka amani, nataka furaha, nataka kufanikiwa. Niwaambia kwamba msingi wa amani, furaha na baraka zote za Mungu ni haki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia hiyo sauti yake kweli kweli, ukaanza kutafuta haki, na nimekuambia haki ni maisha ya utakatifu, usafi wa moyo, utii wa amri za Mungu na neno lake. Ukianza kuchuchumilia hayo maisha ya haki kweli kweli, basi Mungu anasema kitu cha kwanza, Utakuwa tunu kwake. Tunu ni kitu cha thamani sana, hakina mfano. Haleluya. Mtakuwa tunu machoni pangu kuliko vitu vyote na watu wote, anasema, maana vyote huku duniani ni vyangu, ninyi mtakuwa tunu. Haleluya. Mtakuwa tunu kwangu. Anasema tena, ukiendelea sasa ule mstari wa 6 anaongeza mambo mengine. Kwanza mtakuwa tunu, alafu mbili, mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani. Niseme sasa hiyo ni thawabu ya utii na kushika agano, utii wa sauti ya Mungu, thawabu ya utii, thawabu ya kutii kweli kweli na kushika agano la Mungu. Moja, unakuwa tunu kwa Mungu. Haleluya. Mbili, unakuwa ukuhani wa kifalme. Narudia hapa. Anasema nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani. Ufalme wa tutakuja kuchambua tu vizuri hapo. Namba 3, mnakuwa nini? Taifa takatifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maana yake msiposikia sauti yangu na kutii, hamtakuwa tunu kwangu, mtakuwa kitu kingine. Hamtakuwa wafalme na makuhani, mtakuwa kitu kingine. Hamtakuwa taifa takatifu, mtakuwa kitu kingine. Badala ya kuwa taifa takatifu, mtakuwa taifa lililolaaniwa. Haleluya. Badala ya kuwa makuhani na wafalme mkimiliki, ninyi mtakuwa mnamilikiwa. Haleluya. Badala ya kuwa tunu, mtakuwa kitu kisichokuwa, kitu kichafu. Ndivyo ambavyo shetani amefanya ulimwengu wote. Wana hawa watu wa wana wa Israeli wanaoambiwa haya maneno haya walifanikiwa katika haya Mungu aliyowaahidi. Tuangalie sasa maandiko. Na sema okay, walifanikiwa kuwa tunu, walifanikiwa kuwa makuhani wafalme, walifanikiwa kuwa taifa takatifu. Okay, nije hivi kulingana na maandiko matakatifu, hawa wana wa Israeli hawa baada ya kutolewa Misri walifanikiwa kuingia rahani mwake Mungu alivyowakusudia. Ndio au hapana? Bwana Yesu asifiwe. Hapana. Kwa sababu gani? Tunarudi lile kwenye lile neno letu, uasi. Waliasi yale Mungu aliyowaambia. Biblia inasema kwamba kama wale wana wa Israeli niliwatoa kule na nini, hawakuingia rahani kwangu kwa sababu waliasi maneno yangu. Lakini pamoja na hivyo, unajua ndivyo ilivyo leo. Kanisa hili, kanisa ndio watu wa Mungu leo. Yesu amekuja, ametuonyesha, akatuambia, hai, shikeni amri ni hizi, njia ni hii, mimi ni njia, ni kweli, ni uzima, namna ya kwenda ni hii. Okay, kanisa leo hii linakwenda zile njia za Yesu, linakwenda kwenye ile njia ya Yesu. Kwa hiyo lenyewe litarithi tu. Wana Israeli wale walikosa ule urithi wakati ule. Kwa hiyo kanisa lenyewe litapewa urithi? Halitapewa urithi. Lakini kinachofuata hiki ni muhimu sana kwako. Pamoja na kwamba shetani aliweza kutwaa au kuwarubuni wana wale wa Israeli waliotolewa Misri, wakakosa urithi wao, wakakosa kuingia rahani.
Wakapotelea wote jangwani. Lakini haikuwa ni mwisho au haikuweza kuangusha au kupoteza lile lengo na kusudi la Mungu la kuwaingiza watu wake rahani. Kweli uongo? Bwana Yesu asifiwe. Okay, nije tuelewe vizuri. Kuna vitu vingine nirudie sana, maana nahisi kwa wengine inaweza ikawa ni vitu vigumu kidogo. Kwenye kanisa, kanisa linaasi namna ya misingi ya Kristo kwa namna nyingi. Tunatoka katika misingi mingi, hatuongozwi tena, tukae katika roho tena. Haya. Okay, kwa sababu hiyo tuseme ya kwamba kwa kanisa lote litakosa urithi wa ufalme wa Mungu? Hapana. Haleluya. Hata wale Waisraeli walioasi wakati ule wote, bado walikuwepo watu ambao walisimama katika zile amri na katika ile sauti na agano la Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hicho kinakwambia nini? Na ukishike vizuri, na adui anasikia, asikie ili ajue ya kwamba tunafahamu na ili asikudanganye. Haleluya. Hii ni kusema kwamba shetani inawezekana akakuchelewesha vitu vingi, akakuzuia vitu vingi. Inawezekana hata hapo ulipo sasa hivi alishakuchelewesha na kukuzuia katika mambo mengi. Lakini sikilize, hataweza kuzuia kusudi la Mungu kwako. Haleluya. Kitu sitaki kukisisitiza hapo, ila nakiweka hapo. Kuna mambo kadha wa kadha ambayo yalifanya wale Waisraeli wasiingie kwenye ile raha ya Mungu. Waliangalia sana mambo ya sheria. Wao walijali sheria ya Musa. Walijali urithi wao wa ardhi, yani Yerusalemu. Sio urithi wa uzima wa Yerusalemu. Haleluya. Ambayo vyote hivyo vilikuwa ni mfano tu. Kwa hiyo walikuwa angalia sheria ya Musa, urithi wa Yerusalemu, Torati ile waishike vizuri. Hawakushughulika na mambo ya ushirika, uhusiano, kujenga ushirika wao na Mungu. Ndio kitu kikubwa hicho. Haleluya. Yaani ushirika haukuwepo. Hata leo hii ukijaribu kuangalia mahali ambako kanisa linapigwa kona, linapitwa, linashindwa na shetani, ni sio vitu vya mahusiano na Mungu, sio vitu vya mahusiano na Kristo. Vitu vya nje ambavyo viko kwenye maandiko kama hawa lile walilokuwa wanashika agano, urithi wa ardhi yao ya Yerusalemu, Torati, vyote hivyo si vilikuwa kwenye andiko, lakini hawakuweza kuhusiana na Mungu, wakakosa urithi wao. Leo hii kanisa linaangalia vitu vya nje, linasahau mahusiano. Vitu vya nje ni nini? Baraka, tabarikiwaje? Tapataje gari? Uponyaji, nitaponywaje? Nitaponyaje? Muujiza, tapataje muujiza? Tapataje? Lakini mahusiano na Kristo hayapo. Haleluya. Unataka muujiza, unataka uponyaji, unataka baraka, lakini hutaki uhusiano na Yesu. Hivyo hivyo hutakaa upate urithi wa Mungu. Utapoteza. Haleluya. Mungu anawatafuta watu wake wamrudie yeye. Anataka ahusiane na sisi. Akihusiana na sisi, hivyo vitu vinakuja. Hivyo wengi wamemwacha hata Mungu, anatafuta hivi vitu vya huku. Ni bahati mbaya. Ni vizuri endelea kuvitafuta. Utavitafuta sana na sana na utachoka sana. Havitakaa vikutoshe, vikupe utoshelevu, alafu utakaa upate urithi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Husiana na Mungu, mahusiano yetu na Mungu kwanza. Haki ndio msingi, alafu baraka nyingine zote zinafuata haki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwani je kuweka vile vitu ambavyo vili wapa wakosesha urithi.
Subscribe in the mobile app for multi-track worship music for your ministry.